Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya kukupatia habari, burudani na matukio mbalimbali kadri yanavyojitokeza duniani kote. Ungana sambamba na familia kubwa ya Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kumbuka kuwakumbusha kwamba katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook bado tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unaweza uka like Facebook page yetu, lakini pia ukatufollow Instagram na ukatuambia lolote chochote kuhusiana na Hatua TV. Maoni, ushauri tunapokea, milango iko wazi masaa 24. Lakini leo tumekuja kujibu maswali ya baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakituma kwenye comments, lakini wengine tumepokea DMs mbalimbali wakitaka kujua ni nini kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady aliyekuwa mpenzi wake na Harmonize. Kuna nini kinachoendelea? Lakini wanasema vipi maamuzi ya Diamond Platnumz, atafanya nini juu ya hiki kinachoendelea? Nikukumbushe tu kwamba Zari the Boss Lady amerekodi zaidi ya video moja ikimuonyesha anaimba na kucheza ama kuonyesha reactions juu ya ngoma ya Harmonize Single Again. Tunajua na kufahamu wazi kwamba Zari the Boss Lady ni mama wa watoto watano, lakini akiwa na watoto wawili pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB aliyemtoa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide ambaye ndiye shemeji yake. Harmonize long time ago amekuwa akimuita Zari the Boss Lady shemeji na amekuwa na urafiki naye muda mrefu. Si mara ya kwanza kwa Zari kuposti ama kuonyesha na muappreciate Harmonize, lakini safari hii imekuja kugubikwa na maswali mengi kwa sababu inasemekana yule jamaa alokuwa naye kwenye mahusiano ni kama mambo si shwari hivi, ni kama mambo yameenda kombo, yameenda mlama, hamjali na wala hamthamini kwa namna yoyote ile. Sasa kilichojitokeza ama kilichotokea ni kwamba Zari the Boss Lady video ya kwanza alirekodi na kuiandikia maandishi kwamba mimi nikirudi kwa marafiki zangu wa kike baada ya kupokea ushauri wao kuhusu mahusiano, lakini nyimbo ambayo ilikuwa anaipiga na kuonyesha reaction ya video ama ya vitendo ilikuwa ni Single Again, kwamba hayupo kwenye mahusiano tena. Haikuishia hapo. Baada ya siku moja akaja akarekodi video nyingine akiwa ndani na anajirekodi upande wa alikuwa design kama kwenye dressing table yake hivi, na hapo anasema I'm a single again, kwamba yuko single yeye kama yeye, hayupo kwenye mahusiano. Hiyo pia Harmonize akairepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nyingine ikamuonyesha akaweka video yake ya kitambo akiwa jikoni akisonga ugali na mambo kadha wa kadha, nayo alirepost vile vile Harmonize, na aliandika wazi, nikikumbuka ujumbe wa Harmonize alisema, aliandika kwa Kiingereza akimaanisha kwamba najua mnaweza mkawa mnajiuliza kwa nini huwa nampost mara mbili mbili. Akasema ndio namposti mara mbili mbili kwa sababu ni malkia, lakini pia huyu ni shemeji yangu afu ni bosi vile vile, kwa maana ya Zari the Boss Lady anajiita boss lady kutokana na kwamba ana ubabe na uwezo wa kifedha, hivyo anastahili kupostiwa katika official page ya mtu kama Harmonize. Maswali yamekuwa mengi sana. Je, imekuwaje tena Zari anaposti akiwa single? Wameshazinguana na bwanake? Je, hakuna kinachoendelea na aliyekuwa mpenzi wake? Ni kipi kinachoendelea kati yao? Bahati mbaya kidogo, kuna picha iliyokuwa ikisambaa ikimwonyesha huyo jamaa ambaye alikuwa na date na Zari the Boss Lady baada ya kusumbuana ama kuzinguana na Diamond Platnumz, ameonekana akiwa na mzungu. Ni dada mmoja hivi wa kizungu akiwa amekumbatiana naye hivi kwa namna fulani ambayo mimi naweza nikasema ni marafiki, lakini kwa wadau wanasema hapo ndipo mwamba alipojiweka tena, kwa Zari hayupo tena. Ukipita katika kurasa wa Instagram wa Zari, kweli kuna baadhi ya picha ambazo alizipost na videos zimepunguzwa pale bwana.
ingawa si zote, lakini ukipita kwa yule jamaa bado picha zipo. Hapa bado kuna contradiction vile vile. Lakini tangu hapo Zari hatujamuona tena akiposti video wala picture akiwa na huyo jamaa, na hatujaona pia jamaa akiposti video wala picture akiwa na Zari the Boss Lady. Na hapa ndipo tunapokuja kukumbushwa kwenye picha nyingine ya zamani kidogo inayomuonyesha mshikaji ambaye ndiye alikuwa kwenye mahusiano na Zari akiwa na Diamond Platnumz miaka kadhaa ya nyuma, huku watu wakirelate kwamba kumbe alikuwa na urafiki kabisa na Chibu Dangote. Sasa je, alikuwa anasubiri Dangote aondoke yeye achukue nafasi na mambo kama hayo? Ni maswali ambayo yamekuwa akipita katika mitandao ya kijamii na sisi wenyewe huwa tunapokea DMs tofauti tofauti. Ukweli ni kwamba nafahamu Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akisupport kazi za Harmonize na amekuwa akimtaja wazi wazi kwamba ni msanii mzuri na ana uwezo mkubwa. Diamond Platnumz alistahili kumpa promotion kubwa kwa sababu ni msanii ambaye uwezo wake si wa kubeza, na si mara moja amekuwa akikubali uwezo wa Harmonize. Hivyo basi katika positive way tunaamini kwamba ni aina ya support ambayo ameamua kumpa Harmonize, ukizingatia wimbo unapenya zaidi Afrika na inaweza kawa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana katika bara la Afrika, katika nchi tofauti tofauti unaendelea kutrend. Hivyo yeye Zari pia kama Mwafrika anajivunia, na tunajua kwa idadi ya followers wake alionao, lakini pia watu ambao wanamfuatilia katika mitandao yake tofauti tofauti, maana Zari ni moja kati ya mainfluencers wakubwa tu duniani na Afrika, hasa Afrika, kwa ana watu ambao wanamfuatilia na wanapenda anachokifanya. Kwa yeye kushare hizo videos katika official page yake ni ishara tosha kwamba ana appreciate kile ambacho Bwana Konde Boy amekuwa akikifanya, ana appreciate kile ambacho Bwana Harmonize amekifanya na kukizalisha kwenye Single Again. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kukubali, tuende mbele turudi nyuma, ni kwamba si lazima kuwe na uadui baada ya watu kuachana. Ukiangalia picha ya mwisho, I mean video ya mwisho aliyoiposti Zari, ameandika Kiswahili kabisa, ameonekana ni yeye akiwa anapiga piano, lakini ametoka ndani kaenda maeneo vacation. Ni tangazo moja la maana kabisa. Amesema pia pisi kali ni ile inayotumia parts za kampuni fulani ama taulo za kike za kampuni fulani ambayo ameitag hapa. So hii ni dili la kwake la kibiashara. Lakini kabla ya hapo aliposti picha zake tofauti tofauti ambazo zinaonyesha muonekano wake, ambao aliandika anasema done sending him 6 attachment looking ugly, kwamba alimtumia attachments ambazo kwa namna moja ama nyingine ni picha zinazoonyesha muonekano wake, ni picha zinazoonyesha umbile lake, lakini pia ni wazi kwamba hakuna picha za hivi karibuni wala video za hivi karibuni zinazomuonyesha akiwa na yule jamaa ambaye tulimzoea aki hang out naye. So ni moja kati ya vitu ambavyo huenda ikawa ni kweli au ni sehemu ya support kama ambavyo nimekuambia kwamba yeye huwa ana support kazi ambayo amekuwa akiifanya Bwana Harmonize, na hii ni wazi kabisa ana support ikiwa ni sehemu ya kupenda kitu cha Kiafrika. So Zari the Boss Lady naonekana kabisa kwamba alikuwa anafurahia mahusiano na huyo jamaa. Je, ni kweli wameachana? Hapana, kwa sababu hajathibitisha, lakini pia picha zote hazijafutwa alizokuwa na huyo jamaa, maana kuna moja inaonekana pale bado yupo na yeye, na kuna nyingine ambayo walikuwa wamepiga wakiwa Uganda kwenye ile white party bado pia zipo. So wale waliokuwa wanasema Zari ameachika, yuko na mzungu na stuff kama hizo, hapana. Majibu tunakupa wazi kabisa kwamba hakuna uthibitisho wa moja kwa moja wa Zari kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, isipokuwa ni aina ya support ambayo amemnyanyulia mikono Harmonize na kuappreciate kazi kubwa aliyoifanya kwenye Single Again. Je, unahisi ni kitu gani ambacho Konde Gang FC wanastahili kumpatia Zari the Boss Lady kama zawadi? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.